Bana, rekodi imetengenezwa, bado haijakuwa confirmed duniani, lakini penati ya mapema zaidi katika michuano rasmi imetengenezwa jana na sekunde ya 5 tu Tanzania ilipata penati na penati ambayo sekunde ya 5 na penati ambayo ilifungwa na Erasto Nyoni.
Yes. Sekunde ya 5. Ndio.
Lakini ukiangalia katika rekodi mbalimbali duniani, nilijaribu kutafuta tafuta katika michuano ya level hiyo, na ndo ambao kitabu cha rekodi duniani, World nini, Guinness World Book ile, huwa wanachukua matukio kama wanaingiza
Guinness.
Wanaingiza kwenye record.
sawa, na wanaingiza wao katika kategori zao ni michuano ya kidunia, Olympic, ile michuano rasmi ya kimataifa ndo ambazo huwa zinaingia rekodi zake.
Ndio. Yes.
Lakini pia Waingereza walikuwa na claim au wanalazimisha tukio lao pia liingie katika rekodi hii, lakini ilikuwa ni mechi ya FA round ya mwanzoni kabisa, ilikuwa iliwakutanisha Wilton Albion dhidi ya Chester FC. Ilikuwa ni sekunde 6.18.
Sekunde 6.
Sekunde 6.18 penati ilipatikana, na hawa Waingereza walikuwa wanataka penati hii iingie katika World Book za rekodi za dunia, lakini ilikuwa kama imekataliwa kwa sababu FA si mashindano ya kimataifa.
Bado ya jana iko juu. Yeah. Yes. Ndio.
Sawa. Lakini mbali na hivyo nikajaribu kuangalia katika mpira duniani, kupekua ni penati zipi ambazo zilipatikana kwa mapema zaidi.
Ukaendelea kupekua. Mapema zaidi, yes.
Ya kwanza ni ya jana ya Tanzania, ya pili ndo hii ya FA Uingereza, ya tatu ilikuwa ni mechi ya kirafiki kati ya Ghana, Montenegro na Ghana, ni sekunde 10, 2014. Lakini pia kuna penati nyingine sekunde 8 ilikuwa ni Hamburg na Paderborn, hao ni Wajerumani.
Ndio.
Lakini pia kuna Hanvin na Kanbur, hawa ni Waholanzi, sekunde 8 hao.
Uholanzi.
Lakini sekunde 9 kuna Steaua Bucharest na timu ya Dinamo.
Dinamo Zagreb.
Ni Dinamo tu.
Ah, okay.
Hawa ni Wagiriki. Lakini ndio inakuja tena penati ya Montenegro na Ghana. Lakini
Babu, si tumekaa pale.
kimataifa ya pili ni ya Montenegro na Ghana kimataifa, kwa sababu huu ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa, zile katika FIFA kalenda
Wa kimataifa. Yes. Zile ndio tunajua.
Kwa hiyo Anuari, mpaka hapo ni penalti mbili tu ambazo zinashindana hapo,
zinashindana
Na katika
ya
kimataifa
hizo mbili
Taifa Stars na hiyo ya
ya England timu gani?
ya Montenegro na Ghana.
Montenegro na Ghana.
Lakini kwenye vilabu ndo zimeingia hizi nyingine hadi kuna sekunde 13 ya Valladolid na Celta Vigo.
Kwa hiyo ya kwetu na hawa Ghana nani mapema zaidi?
Ya kwetu imeongoza.
Kwa hiyo hili sio jambo dogo, hili sio jambo dogo, na anasema sio jambo dogo kwa sababu gani? Wanaopekua wote watakaopekua ama waliopekua kuanzia jana kama alivyofanywa mtu wa takwimu wetu Anwar Binde, ndicho walichokutana nacho, na wanakutana na jina la Tanzania pale. Tujue kabisa kwamba kuna kitu ambacho pia pengine Mungu ana makusudi yake. Au unasemaje Job?
Yeah.
Kabla ya takwimu ziendelee.
Yaani Stars ujanja ujanja ameingia kwenye rekodi za dunia.
Yeah, wametafuta namna ya kuingia kwenye rekodi za dunia.
Yani
Unajua kuingia kwenye rekodi kwa namna hii kidogo kuna fariji kuliko kuingia kwenye rekodi ya kwamba inawezekana ikawa ndio timu iliyopoteza mechi nyingi zaidi mfululizo.
sasa huko ndio wao wataenda kutafuta wenyewe huko hizo zingine, lakini sisi tunaichukua hii kwamba
Yeah, hizo ni rekodi mbaya. Penalti ya mapema zaidi. Naona hata BBC walizungumza kama inawezekana ikawa ni penalti ya mapema zaidi.
tumeweka rekodi hiyo.
Sekunde 5, yeah. Sekunde 5 ujue ni chache sana. Kwanza wanajiuliza maanake sekunde 5 possibly mpira hata pengine haukurudi nyuma.
Ni pasi mbili tu ilianzishwa ikawekwa mbele tuta.
Bas.
Sasa na huko mbele hata mchezaji wa Stars alikuwa mimi sikuona.
Alishafika Msuva.
Si ndio mpira sasa?
Msuva.
Mkongwe natamani unachokiongea nikisikie. Natamani
Unajua jana nilikuwa safarini. Nikawa nawahi kuitazama hii mechi kwenye TV.
kuna kiti hicho nani?
Kufika wananiambia Stars inaongoza.
Sogeza hapa tukae. Ili leo tunashambulia mkongwe, haina shida, si tupokezane.
Hapa hapa. Kufika tu wakaniambia bwana Stars inaongoza.
Yes.
Sasa baadaye ndo nikaambiwa bwana dakika ya kwanza tu, unajua ile sekunde 5 iko ndani ya dakika ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona ni kitu cha kawaida, dakika ya kwanza ni ndefu.
Hamna dakika 0 kwenye mpira.
Lakini walioshuhudia ndio wakakwambia kwamba Ni sekunde tu.
Ni sekunde. Na kwenye bao la kawaida la open play, ukiona bao limefungwa hivyo, unajua mtu alianzishiwa akapiga
Yes.
Akapiga moja kwa moja.
moja kwa moja wavuni, labda golikipa alikuwa amesogea mbele. Lakini ndani ya sekunde 5 kumkuta mtu yuko kwenye 18, inabidi mtu mwenyewe kama Msuva au Tuisila.
Sports Arena.